Baringo Senator and KANU National Chairman Gideon Moi is prevailing upon political leaders to desist from polarizing the country by making inflammatory statements that could easily incite Kenyans against each other. Moi has urged Kenyans to shun out leaders who sow seeds of discord, saying it's time to engage in rebuilding the economy after the COVID-19 pandemic.
Once you remember from the
Aata enchipai sapuk oleng.
Tuko na furaha tele kukuwa hapa leo Kajiado, tukatembelea warani ambaye sasa wamekuwa wazee. Tunafuata utamaduni ya jamii wa Masai, na sisi tuko furaha tele kukuwa pamoja nao, na lile kitu tumesema leo, amani, amani ndio tunataka na heshima kwa wote, hasa kwa sisi viongozi. Tuchunge yale ambayo tunasema na tusiseme vitu ambayo inaweza kuleta shida kwa nchi yetu ya Kenya.